Ni kuwa focus tu, hakuna kitu kingine.
Okay. Unakutana na mwalimu Mkwasa ambaye uliwahi kufanya naye kazi before, unakutana na wachezaji wenzako wengi, na unaijua Simba. Unafikiri sasa nini contribution yako kwenye mchezo huo?
Ya, kama ulivyosema Mkwasa ni mtu ambaye amecheza mpira na amekuwa kocha wangu kwa muda mrefu, so sidhani kama iwe mimi au iwe mtu mwingine ni shida kwangu, lakini kikubwa kama ulivyosema, iwe Yanga iwe Simba, zote ni timu ambazo nimezichezea. So siwezi kuzungumza sasa hivi nitasaidia kitu gani kwenye timu yangu, lakini naamini niwepo nisiwepo, kuna kitu kikubwa nitasaidia kwa sababu hizo timu zote mbili nazijua. Kwanza naweza kusema nashukuru Mwenyezi Mungu. Unajua siku zote ukitoka sehemu na ukarudi pia ukiwa mzima ni jambo la kushukuru Mungu. Mimi ni mchezaji of course, na nipo hapa kwa sababu ya Yanga, hakuna kitu kingine kilichonileta hapa. Naamini kwa ushirikiano wa watu wote tutafanya kitu kizuri tu inshallah. Labda kama kuna swali.
Maswali hakuna. Karibu. Let's go. Twenzetu ukajiunge na wenzako kambini, maisha mengine yaendelee. Asante, asante.
Ndio, karibu.